Haya baba, twende sambamba zaidi na hii hapa tena, ikiwa ni sehemu ni sehemu ya 8 tena kutoka Full Respect Family. Picha ni Zanjiri ikiwa ni sehemu ya 8. Haya, 0769010179 twende sambamba.
Bhishma का भय तुम्हें होगा।
Matukio tulikwisha kuyapitia hayo.
Naresh, हमने भी कई युद्ध लड़े और जीते, और अगर
Kash Naresh wamevamiwa ghafla katika siku sahihi ya mabinti zake kuchagua wachumba, lakini mwisho wa saa mtaalam Devraj anaingia, naleta mparangano wa tara, anaondoka na watoto wa kike wote watatu, wanakwenda kuolewa katika ukoo wa Shantanu.
Bhishma यहां
Wakajitahidi kupambana, imeshindikana. Huyu alikuwa anamuita Shiv Naresh, kumbe miongoni mwa wale mabinti ambaye ni bibi anamuita Mba, ni mpenzi wake wa muda mrefu tu.
वर
Sasa ilipofika saa ya harusi sasa, Amba anamkumbuka mzimzima Shiv Naresh. Yaani walikuwa wanaona wanawake ni kitu cha kawaida sana. Haya, inapelekwa sasa kwenye paji la uso Sindur. Akasema hapana. Wote walishangaa. Tupa mbali maua nini? Hataki kuolewa. Tupa kila kitu, vuruga vuruga. Ai ai ai. Wote walishangaa.
आप मेरे प्राण ले लीजिए, चाहे तो मेरा वध कर दीजिए।
Anasema sitamani. Siwezi kuolewa. Siwezi kutoa maisha yangu sadaka. Watu wakajiuliza, kunani?
आप मुझे मेरे स्वयंवर से उठाकर यहाँ लाए थे।
Anasema ile siku ya Swembar ilipokuja, haikuwa ndo siku yangu ya kumchagua mchumba.
मेरे पिता,
Tayari nilikuwa na mchumba.
परंतु मेरी इच्छा के विरुद्ध,
Lakini wewe umeniharibia. Sitaweza kuolewa na Chitraviv. Angali Shiv Naresh huko.
और कर दीजिए अलग मेरे सर को मेरे धड़ से।
Niache nende kwa mtu nayempenda.
मन से आप शाल्व नरेश को अलग नहीं कर पाए।
Siwezi kumwacha Shiv Naresh. Nampenda sana.
आप और शाल्व नरेश,
मैं शाल्व नरेश से प्रेम करती हूँ,
Anasema Shiv Naresh kiprem katiwa. Mimi ni mchumba Shiv Naresh. Wote walishangaa.
ये बात आपने हमसे छिपाई।
Sasa kwa nini hukusema?
से डर गई।
Anasema niliogopa sana. Desturi na utamaduni wa kwetu huruhusiwi msichana kuwa na mahusiano na mwanaume yoyote pasipokuwa siku rasmi. Yaani siku rasmi ndo siku hiyo unatakiwa kuchagua, utakiwa kujifanyia maandalizi mwenyewe.
जाएगा।
Kwa kama baba na mama ungelijua kwamba mimi na mchumba mapema ningeuawa. Kwa nilitega ile siku ndo siku ya kumchagua, kwa bahati mbaya mkatokea.
ये सत्य जानने के पश्चात।
Sasa Chitraviv hakuwa na shida, akasema kama ndivyo, hata mimi siko tayari kuoa mwanamke ambaye anampenda mwanaume mwingine, atanipa shida.
आपका विवाह होगा
Basi alichokifanya bwana mkubwa Devraj akabasi, hamna shida, sisi tunakuruhusu.
अवश्य
Kidesturi litakiwa, haikutakiwa, tunakuruhusu. Mimi binafsi nimekuruhusu, Chitraviv amekuruhusu,
के साथ।
unaweza kwenda. Kama unaweza kwenda kuishi naye na anakupenda, nenda. Walio tayari wataolewa, si ana wadogo zake wawili watabaki hapa.
हमसे जो भूल हुई है उसका प्रायश्चित हम स्वयं करेंगे। हम आप
Lakini kitu kimoja sio kasahau kwamba sisi tulikwisha kukukomboa kutoka kule tukakuleta hapa. Ina maana ni wa hii familia. Sasa ndipo mama akamfuata mama sasa, bibie Malika.
हाँ अम्बा,
Akamba ndio amba, mimi nitakufanya kama binti yangu.
है वहीं।
Karibu. Konenda kule Fanya utakavyofanya, lakini ujue kuwa hapa tayari ni nyumbani. Tulisha kukomboa na kukuleta hapa. Sasa binti akaruhusiwa, lakini aliwakumbatia wadogo zake wawili ambao sasa wote wawili hawa wataolewa na Chitraviv. Da, taratibu za zamani, yani unachota familia nzima.
उस दिन अंबा को भीष्म का एक और रूप देख,
Unaoa dozen.
एक महान योद्धा के भीतर का मानव
Anasema ambaye alitegemea kwamba mapenzi kwa Chitraviv yataendelea kuwepo tu, hapakuwa na shida. Hivyo ambaye aliondoka na ambaye alikaa pamoja na Ambika wakapanda nafasi.
से राज
Lakini anasema utaratibu ulikuwa ni kwamba binti wa kwanza akishaolewa ndo wa pili na watatu wafuate. Lakini wa mwisho akishaolewa, huyu wa pili ambaye ni wa kwanza hawezi kwenda tena kuolewa mara ya pili. Kwa hiyo binti kashapoteza chance hapo. Kama huku atakuta kumebuma, mambo atakuwa ni mabaya zaidi. Lakini ukweli Shiv Naresh alifurahi sana.
मैं आ गई हूँ।
Ama nimerudi tena.
हमारा प्रेम जीत गया।
Kipenzi chako nimerudi.
जब मैंने गंगापुत्र भीष्म से ये कहा कि मैं आपसे प्रेम करती हूँ।
Nimemweleza Gangaputra kwamba mimi na mtu nayempenda anaitwa Shiv Naresh. Huwezi kuamini kwamba hakukataa. Na alinikubalia kabisa.
ना तो हमें अपनी दृष्टि पर विश्वास,
Kabisa nami nimefurahi sana.
ना ही अपने भाग्य पर।
Kwa kurudi kwako nimefurahi. Alimuita msichana mmoja hivi mhudumu.
आज एक स्वप्न सच होकर सामने आया है
Anasema sasa leo kuna ukweli ambao tunataka tuudhihirishe.
कि सच को सपने की तरह सजा दिया जाए,
Na ndoto hizi zitabaki
नववधू की तरह श्रृंगार हमारी मां के आभूषणों से सजा दिया जाए।
siku zote. Mamangu pia atafurahi sana. Karibu, karibu. Ah, ni kaundugu cha hapo, kwani huyu ni babake mdogo. Ndugu na babake ambaye ni Kash na Resh, na huyu ni Shiv na Resh. Ni ukoo huo huo mmoja. Undugu tu kidogo mbali, baba mdogo baba mkubwa, kwani ukoo mmoja. Aya. Basi kilichotokea ule usiku haijulikani.
Bhishma
Siku kadhaa baadaye zikapita
न्याय
toka bibi alivyoondoka kuelekea kule kwa Shiv na Resh.
बंद कर
Lakini siku moja Dev akiwa katika utulivu akitafakari mambo mbalimbali, anapewa taarifa kwamba kuna mwanamke amekuja
मिलना।
सबको
na mwanamke huyu ana shida naye anahitaji kumuona.
धन्यवाद देने आई है।
Amekuja binti wanamuita Amba. Amba amekuja.
शाल्व की महारानी का
Anasema Harani, kwa heshima kubwa, karibu tena. Akaagiza watu waondoke, akae mbali naye. Kwa haya maongezi haya haipaswi mtu mwingine kujua.
श्रृंगार देखकर
Anasema nilitegemea nitakuona ukiwa
कि शाल नरेश ने आपको अपना लिया,
Sharvanesh atakao amekuvisha Mangala Sutra, upaka sindur, kuonekana kama tayari ni mke wa mtu, lakini kumbe bado unaonekana ni msichana.
आपके सुख ही प्रार्थना करते।
रखिए गंगापुत्र,
Anasema kilichotokea Gangaputra
आप मुझसे विवाह कब कर रहे हैं?
kule nimekataliwa.
विवाह और हम
Anasema umekataliwa kivipi?
नहीं कर सकते।
क्यों
Anasema nimekuja ili unioe. Akamba mimi nikuoe? Kwa nini? Anasema kwa nini usinioe? Kwa sababu kule nilikokuwa nimekwenda nimekataliwa. Na wewe ndio ulisababisha mwanaume wangu anikatae baada ya kumpiga mbele yangu.
है राजकुमारी,
Akamba lakini mimi nilifuata utaratibu na mila jinsi ninavyosema.
आपको
Na wewe ulipata nafasi ya kuolewa na Chief Raviv kakataa, lakini bado chance iko, ukitaka utarudi. Kama inawezekanaje? Mimi tayari ni mkubwa na wale wadogo zangu wameshatangulia kuolewa, haiwezekani mimi nikaenda kuolewa na mume wao tena.
Ilitakiwa mimi nitangulie wao waje nyuma ili waendelee kuniheshimu, lakini sasa hivi nikiingia mimi hawataweza kuniheshimu, nitakuwa nimevuruga. Sina namna nyingine isipokuwa wewe hapo Devraj unioe. Ala, Devraj alishangaa.
वो ऐसा कैसे कर सकता?
Akamba ilikuwaje? Baada ya kwenda kwa Shiv Naresh nini kilitokea? Binti anatoa hadithi kwamba nilikwenda, awali alinipokea kwa furaha, akaniambia twende ili nikamuone mama yake, lakini aliponiingiza ndani zaidi huko alikwenda kunibadilikia.
अनुसार देवी अम्बा का श्रृंगार कर दिया गया है महाराज।